Bwana asifiwe.
Amen.
Naendelea na somo letu ambalo tulikuwa tunajifunza Jumapili iliyopita kuhusu maisha ya mwanadamu ni deni. Maisha ya mwanadamu ni deni, na kwa sababu ni deni lazima uweze siku moja utairudisha. Juu dawa ya deni lazima kulipwa. Lakini leo ninaendelea na nitajaribu kuangalia zile baragumu. Muda wetu umeenda sana, kwa hiyo nitakuwa na mchache sana kwa maneno ambayo ninaenda kuzungumza. Lakini neno ya leo, usikubali kumwabudu shetani wala kusujudu kwa shetani, kwa sababu nyakati tunazo ni nyakati za hatari na ni nyakati ngumu, nyakati ambazo vitu vingi vinajionyesha. Lakini kama mteule usikubali kumwabudu shetani, hata kama uko katika hali ngumu, hata kama mambo yanaweza kuwa mazito, uchumi umepanda, mambo yamekuwa magumu, hakuna kazi, vitu vimepanda bei, mambo yameharibika. Lakini mchana wa leo ninakusihi katika jina la Yesu, usimuinamie shetani. Kwa sababu vinavyokuja mbele yetu ni kwa sababu tuje tuiname. Lakini mpendwa, nataka kukuambia Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo, tulikuwa tunajifunza ya kuwa utamsamehe mtu aje, na tulipouliza maswali tukaambiwa ya kuwa tunaweza kujikata au kujiondoa. Na nikajaribu kuendelea kuuliza kwa sababu hili jambo msamaha ni ngumu sana, kwa sababu mtu anaweza kukusamehe akakwambia nakusamehe lakini sitakusahau, nakusamehe lakini kovu imebaki. Ndiyo, kovu imebaki, lakini jambo msamaha lazima tusamehe. Mtu anaweza kuwa amekuumiza, mtu anaweza kukufanya nini, lakini lazima kumsamehe. Na mahali tumesoma tumepata jibu ya kuwa ukimfuata Yesu lazima ujikane hata wewe mwenyewe, nafsi yako binafsi. Mtu akimfuata Mungu, mtu akimfuata Yesu, lazima akane baba, akane mama, akane mpenzi, achukue msalaba, amfuate Yesu. Kwa neno lingine, kitakachosimama mbele yako na Mungu lazima ukikate ili umfuate Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumfuata Mungu sio jambo rahisi. Niambie, wanakuambia ili kumfuata Yesu kana baba, kana mama, kana mpenzi ambaye anakaa karibu na wewe. Chukua msalaba wako umfuate Yesu. Sio jambo rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika kitabu hichi cha Ufunuo ambacho tunaendelesha, nilizungumza kuhusu uchache wa kitabu hichi cha Ufunuo. Kitabu hichi cha Ufunuo kimeandikwa na Yohana, na huyu ni mwanafunzi wa Yesu katika wanafunzi 12 wa Yesu Kristo. Huyu ndio mwanafunzi wa mwisho ambaye alikufa kifo cha kawaida. Ni Yohana ambapo anaandika kitabu hichi cha Ufunuo, amekuwa mtu mzima, na ni kitabu ambacho kina mambo mengi. Ukiangalia kitabu cha Ufunuo, wingi wa kitabu cha Ufunuo, Ufunuo iko na vitabu sura 22. Lakini katika sura 22 ya kitabu cha Ufunuo, wingi au kuanzia kitabu sura yake ya 4 mpaka sura ya 9 utaona ya kuwa ni mateso au ziki ya kanisa. Ziki ambayo itashika waliobaki duniani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini 20, 21 tunaona hukumu, kuna hukumu ya kanisa na kuna hukumu ya wenye dhambi, alafu tunamalizia kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo Ufunuo imebeba ziki, imebeba ziki kuu kwa kuanzia sura ya 4 mpaka 19 inaonesha kanisa haliko duniani, kanisa litakuwa limenyakuliwa. Kwa hiyo katika hiyo kuanzia sura ya 4 mpaka sura ya 19 hapo ni ziki kuu, ni miaka 7 ambayo kanisa litakuwa kwenye utukufu. Waliojikana, walioacha kila kitu, waliosema tunaubeba msalaba kwa sababu ya Yesu Kristo, wale ambao waliooshwa na damu ya Yesu watakaponyakuliwa watakuwa kwenye utukufu. Kwa hiyo mimi na wewe tusikose katika ule utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama tunataka kuingia, Biblia inatuambia tujikane wenyewe. Kujikana nafsi yako mwenyewe ni wakati ambapo kitu ambacho unaona ya kuwa hichi kitakuwa faida kwangu, lakini kwa sababu ya Yesu najikana na katala. Bwana asifiwe. Naona hii njia itanipa heshima, itanipa pesa, itaniinua, lakini kwa sababu ya kumfuata Yesu na ninaona hii njia sio salama, nakana nafsi yangu, nasema heri nife maskini lakini niingie katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kumfuata Yesu sio jambo rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitabu hichi cha Ufunuo ukitaka kukigawanya unaweza kukigawanya mara tatu. Sura ya kwanza ni mambo ambayo yaliyokuwepo. Sura ya pili mpaka sura ya tatu tunaona inazungumzia kanisa lingali duniani. Sura ya 4 mpaka 22 kanisa 19 kanisa litakuwa liko juu. Lakini 19 tunaona mpanda farasi anakuja amepanda farasi nyeupe. Huyu mpanda farasi sio kama wa sura ya 6, kwa sababu wa sura ya 6 ni mpinga Kristo ambaye atakuja kuingiza ziki duniani na kuja kuleta vita. Kwa hiyo nyakati itakuwa ni nyakati ngumu wakati kanisa litanyakuliwa. Kwa hiyo huyu mpinga Kristo wa sura ya 6 atakuja kupiga, na dhumuni lake ni kupiga Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati huo Israeli, mashambulizi na vita vingi vitaifuata Israeli, lakini Mungu anasema atawalinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi na wewe kama hatutaokoka wakati huu wa neema, haitakuwa rahisi kuokoa maisha yetu kwa damu yetu, kwa sababu itakuwa ni wakati mgumu sana. Leo tunaona nchi nyingi zinaogopwa kwa sababu zina silaha ya kutisha, lakini zile silaha zote zitaelekea Yerusalemu, zitaelekea Israeli kwenda kupiga. Kwa nini wanaenda kupiga Israeli? Kwa sababu Israeli itakataa kusujudia mnyama ambaye ni mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati huu wa neema, naomba wale wanalala, narudi tena kusema usilale. Najua kuna joto na ninajua kuwa saa nyingine unaweza kuwa umechoka, lakini naomba ujikaze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri mimi na wewe tuweze kumlaki Bwana mawinguni. Tuliacha baragumu ya 6, tulisoma kuhusu baragumu ya kwanza na ya pili mpaka ya 6.
Mpaka ya 5, pale ambapo kuna nzige baada ya kanisa kunyakuliwa, mapigo yale ambayo yatakayofuatana, kama vile tulivyosema ya kuwa kitabu cha Ufunuo kimebeba ziki nyingi, ni sura nyingi ambazo zinabeba mateso ambayo yatakabili mwanadamu ambaye alimuasi na alikataa wokovu. Kwa hiyo mchana wa leo, kwa ufupi ninapozungumza, simama na wokovu. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Ufunuo, naja upesi sana, si kama vile unavyofikiria, lakini Bwana anasema nakuja upesi sana. Anakuja upesi kufanya nini? Anakuja upesi kumlipa mtu kulingana na kile alichokitenda. Amen. Kwa hiyo chochote mtu alitenda, chochote ambacho unachokifanya, hakuna yeyote atakaye kutetea, lakini matendo yako yatasimama pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Unajua nyakati ambazo tunazo, tunaweza kuwa wajanja kwa sababu saa nyingine sionekani na mtu yeyote. Ninaifanya mambo yangu kwa siri. Maisha yangu ni mimi mwenyewe ninaisimamia. Lakini mpendwa, nataka kukwambia unachokifanya leo kwa siri, Mungu atakiweka wazi, kila mtu atakiona. Kwa hiyo wakati utakaposimama kwenye kiti cha hukumu, utatoa hesabu gani? Bwana asifiwe. Unajua mwalimu anaweza fundisha, mhubiri anaweza kujifundisha, lakini unaweza kukaa ukajipatia uamuzi wa moyo wako ukasema nitashika, au anajisemesha aende kule. Lakini Biblia inasema anakuja upesi kumlipa kila mtu na ujira wake. Kwa hiyo siku hiyo hata mtoto uliyemweka kwa tumbo hata kutetea. Mfano ni kama unaenda makaburini, hata kama ni mzazi wako hauingiagi kwenye lile kaburi, unachukuaga udongo unamumwagia, unamwambia nenda vizuri, ulikuja kwa wewe ulitoka kwa udongo, utarudi kwa udongo. Kwa hiyo hata ni mpenzi wako kwenye makaburi anarushaga udongo, anakuambia nenda. Kwa hiyo hakuna mtu atasimama na wewe, ni wewe mwenyewe utatoa hesabu ya kazi uliyoifanya. Acha kuja kanisani kama vile unakuja sokoni. Kuja kanisani kumtafuta Mungu. Tunaishi nyakati za uharibifu, tunaishi nyakati ambazo kila mtu anaishi jinsi anataka. Hakuna mtu anaogopa tena dhambi, kwa sababu ninapokuja kanisani nitatangaziwa, Mungu atanibariki ingawaje nimetoka kwa guest. Mungu atusamehe sisi wachungaji. Tunaogopa sana kusema habari za dhambi kwa sababu wenye dhambi ndio wanabeba pesa zote. Tukiwaambiwa watatoka kanisani, lakini heri watoke, lakini wameisikia neno la Mungu. Biblia inasema anakuja upesi. Shika sana ulicho nacho, shika wokovu ambao Bwana alijitoa kwa sababu ya maisha yako.
Amen.
Shika wokovu, rafiki yako asikudanganye. Mzazi ambaye hajaokoka asikurudishe nyuma. Nilikuwa nasikia habari za mhubiri mmoja anasema siku hizi hatuwaoni watu ambao wamefukuzwa kwa sababu ya Yesu.
Kwa nini? Kwa sababu ukiitwa uende mahali kwenu wanakwambia twende tukaombee mizimu, wewe utasema niko na hekima, acha tu niende nikaombee mizimu. Wakiwaambia tukule zile nyama za kutoa sadaka kwa mababu, wewe unasema niko na hekima, acha nitoe. Ndio maana hatufukuzi tena kwa sababu ya Yesu. Ikifika mwisho wa mwaka tunapoenda nyumbani, wanapotupeleka kule kwenye makaburi, tunaenda tunasujudu kwa makaburi. Ndani ya makaburi kuna nini? Kuna mifupa iliyokauka, lakini tunainama pale kwenye makaburi kuliko kumuinamia Kristo, lakini tunainama kwenye makaburi. Kwa sababu gani? Tumepelekwa makaburini, twende tukainame. Kwa hiyo Ukristo wa siku hizi unakuwa ni Ukristo ambao kila kitu tutafanya. Na ndio maana hatupati watu ambao wanakwambia nilifukuzwa na bwana yangu kwa sababu ninang'ang'ana na Yesu. Unajua nalea mnyumba, ndio maana niko tayari nimletee bwanangu pombe, nimwekee pale, nimfanyie kila kitu chochote, kama ni kwa waganga twende pamoja, kwa sababu nalinda ndoa. Lakini Biblia inasema ukitaka kunifuata utaacha kila kitu. Wakristo wengi tunaingia kanisani leo, lakini kwa waganga wa kienyeji hatuachi. Sehemu yako ni baa. Unasema mimi nakunywa soda pale. Mimi hiyo fasi nakulaka kanyama kangu, soda yangu. Lakini Biblia inasema tujitenge. Lakini leo Ukristo unakuwa wa kawaida. Lakini Bwana anasema shika ulicho nacho. Ukikionea wivu, ukionea wivu wokovu, hautatenda dhambi na hautasujudu kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naamsha mtu mahali. Amen. Tutasoma katika kitabu cha Ufunuo sura 9 na mstari wake wa 13 mpaka 21. Hata ukikaa tu ni sawa.
Malaika wa sita akapiga baragumu. Nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu ya dhahabu iliyo mbele za Mungu, ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue nao malaika wane waliofungwa kwenye mto mkubwa wa Frati.
Wafungue na wale wanani?
Malaika wane waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati. Wale malaika wane wakafunguliwa, waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka, ili kwamba waue theluji ya wanadamu. Na hesabu ya majeshi ya wapanda farasi ilikuwa 20,000 mara 10,000. Nilisikia hesabu yao. Hiyo ndivyo nilivyowaona hao farasi katika maono yangu. Nao waliokaa juu yao wana dirii kifuani kama za moto na za samawi na za kiberiti, na vichwa vya farasi hao ni kama vichwa vya simba, na katika vinywa vyao hutoka moto na moshi na kiberiti. Theluthi ya wanadamu wakauawa kwa mapigo matatu hayo, Kwa moto huo na moshi huo na kiberiti hicho yaliyotoka katika vinywa vyao. Kwa maana nguvu zao farasi ni katika vinywa vyao na katika mikia yao, maana mikia yao ni mfano wa nyoka, ina vichwa, nao wanadhuru kwa hivyo. Na wanadamu waliosalia wasiouawa kwa mapigo hayo hawakuzitubia zile kazi za mikono yao, hata wasiwasujudie mashetani na sanamu na dhahabu na za fedha na za shaba na za mawe na za miti, zisizoweza kuona wala kusikia wale kuenenda. Wala hawakuutubia uuaji wao wala uchawi wao wala uasherati wao wala wivi wao. Amen.
Bwana asifiwe. Unaposoma hiyo sura yote unaona yale mapigo. Biblia inasema ya kuwa malaika waliofungwa kwenye bahari watafunguliwa, na kusudi yao hawakuji kutesa miti wala kutesa chochote, lakini mwanadamu aliyekataa wokovu, mwanadamu aliyoishi maisha ya dhambi, mwanadamu aliyependa dunia na kila kitu. Sasa jifikirie, tulipokuwa na ugonjwa wa corona, kabla hatujafanya kama vile miezi 6, dunia ilijaa hofu na uoga. Corona. Watu wakaogopa kuja kanisani. Niliona ukiangalia nchi zetu za Ulaya, mahali ambapo watu wote tunasemaga tunataka kwenda, watu walikufa mpaka wengine walikuwa wanatupwa barabarani maiti. Niliona India watu wamekufa mpaka wale Wahindi wanaamua kuchukua miungu yao na kwenda kuitupa kwenye bahari kwa sababu miungu yao haikuwatetea. Corona. Kwa hiyo mwanadamu akajawa hofu. Nilikuwa natazama marais wa dunia wenye nguvu wanavaa mask. Kwa hiyo dunia yote ikajaa hofu. Hiyo ilikuwa corona. Sasa hapa tunaona hii baragumu. Hapa kanisa litakuwa limenyakuliwa. Mpendwa, kama unaona corona imekuja na imeenda, ni kwa sababu kanisa bado liko duniani. Leo tunaona kuna mambo yanainuka hayaendelei, si kwa sababu ya wenye hekima na wenye akili, lakini ni kwa sababu kanisa liko duniani. Lakini wakati kanisa litanyakuliwa, neema itakuwa imeondoka. Leo tulipopata corona, kanisa liliomba, watu wakaomba, watu wakamkumbusha Mungu ambaye anasema atatulinda na tauni, kwa sababu corona ni tauni, ni kitu ambacho kinakuja kwa hewa. Kwa hiyo Mungu akaangalia andiko alilosema, nitawalinda na tauni, akatulinda na tauni. Lakini hapa tunaposoma, kanisa halipo duniani, kanisa limenyakuliwa. Alafu nikasikia mtu mmoja anasema, muniache nitukane, muniache niseme matusi yote, sina haja ya kwenda kanisani kwa sababu jehanamu nitakuwa na wanamuziki. Akawataja majina wale wanamuziki. Kinywa ni rahisi kuongea, lakini angalia mtu ambaye anamkataa Yesu au mtu yoyote ambaye tu hata yuko na Yesu lakini yuko mgonjwa, vile unakuaga Sema chochote. Kwa hiyo usifikirie ni mchezo kusema jehanamu tutakuwa na mtu fulani. Hata watakuwepo, lakini mateso ni ya mtu binafsi. Hautachangia mateso na mtu. Kwa hiyo lililo jema ni wewe usalimishe maisha yako kwa Yesu, utembee na Yesu, uishi na Yesu mpaka wakati atakuja kunyakua kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wengi wanaanguka leo kanisani, anasema kwa sababu nimeona kuna mchungaji fulani amefuata huyu, amefuata huyu. Biblia inasema amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. Kwa nini Mungu anazungumza hivyo? Alijua mwanadamu anaweza kukengeuka na kubadilika, lakini Mungu anabaki kuwa mwaminifu.
Amen.
Kwa hiyo usitazame yule aliyeanguka, mtazame aliyekuokoa ambaye ni Yesu Kristo, ambaye alikufa na akafufuka, sasa yuko mbinguni. Anasema naenda kutuandalia makao. Wakati mwingine ninaangalia nyumba. Mimi napenda sana nikiwa naangalia TV, napenda kuangalia manyumba, napenda kuangalia manyumba za ng'ambo, za Nigeria, hata hapa Kenya naangalia vitu vimetengenezwa kwenye manyumba, nasema hizi ni wanadamu wamejenga. Ni Mungu aliwapatia akili, lakini kuna Yesu anasema nimeenda kuwaandalia makao, nimeenda kujenga Yerusalemu mpya, na barabara zake zitakuwa za dhahabu. Jamani, usitamani kukosa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Usitamani kukosa. Kwa hiyo usiangalie mwanadamu. Leo nimekuja tu kumalizia hizi baragumu ya kuwa siku tunazo ni chache. Yesu anakuja kuchukua kanisa. Dalili za kumleta Yesu zimetimia zote. Biblia inasema hivi, dalili ya mwisho ni injili kuenea dunia kote. Na leo duniani hata Warabuni wanahubiri, wanakatwa lakini bado wanahubiri injili. Kwa hiyo injili imepenya kila mahali. Kwa hiyo dalili zote zimetimia za Yesu kukuja. Kufumba na kufumbua, Yesu atachukua kanisa. Na wakati atakapochukua kanisa, nataka tu saizi wewe mwenyewe ujiangalie, nitaenda au sitaenda? Tuko nyakati za uharibifu. Unaingia kanisani, mashoga wako na wako na pesa za hizi sana. Hao watu mashoga hawa. Leo unaingia kanisani unakutana mtu yuko na bibi 5, 6. Tuko sawa. Tunaenda na hahukumiwi, na saa nyingine atakuja atahubiri injili. Mungu atusaidie. Lakini wewe shika ulicho nacho. Acha jirani yako, acha yule rafiki yako, lakini wewe shika ulicho nacho. Usikubali